Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kutangaza kuuza basi lao ambalo basi hilo walikuwa wakilitumia katika shughuli za kusafiri katika kila mechi ambazo watakwenda kutoka Dar es Salaam na mikoani. Lakini fahamu basi hilo tunaona kwa upande mwingine limeweza kuwekwa sokoni. Sasa sababu mojawapo ya Simba kuuza basi hilo, unavyoambiwa Simba Sports Club kwa sasa kama inavyoonekana katika video yetu, wameweza kununua basi jipya, basi ambalo tayari limeshaanza kuwachukua wachezaji wa Simba Sports Club, ambapo tulishuhudia kikosi cha Simba Sports Club kilivyorejea nchini Tanzania kikitokea Misri, ambapo walikwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Basi Simba Sports Club waliweza kupokelewa na basi lao jipya. Ukiliangalia basi hilo ni aina ya Tata, ambapo basi hilo ukiliangalia ni moja ya mabasi bora kwa sasa katika nchi ya Tanzania, na klabu ambayo inamiliki basi hilo basi ni Simba Sports Club. Na ukiangalia basi la Simba kwa kweli limetulia, hata ukiangalia mandhari ya ndani, viti vyake basi vimerembwa vizuri vikiwa vina nembo ya Simba Sports Club ama logo ya Simba Sports Club. Ukiangalia Simba kwa sasa kiukweli wameweza kujiwekeza ndani na nje ya uwanja. Tukiongelea nje ya uwanja, basi vitu ambavyo Simba wanavitumia ama mazingira ambayo Simba wanayatumia na wachezaji wanahakikisha basi wachezaji wanaishi vizuri, wanaishi katika mazingira ambayo basi wachezaji watakuwa na furaha. Ndio maana tunaona mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anajitolea na sasa ameweza kushusha basi jipya, basi ambalo litatumiwa katika safari za Dar es Salaam, ambapo Simba ikiwa inacheza mechi basi aina ya Tata ndilo litatumika. Na kwa kweli ukiangalia basi la Simba Sports Club kiukweli limeweza kurembwa vizuri kwa nje, lina rangi nyekundu. Ukiachana issue ya rangi nyekundu, basi limeweza kuwekwa logo ya mnyama Simba Sports Club, na kwa mbele limeweza kuandikwa Simba Sports Club. Ukiachana issue basi limeweza kuandikwa wale wadhamini ambao wanadhamini Simba Sports Club ni Mo Extra pamoja na SportPesa. Basi ndizo logo ama nembo ambazo unaweza ukazipata katika basi la Simba Sports Club. Na basi hili ukiliangalia kiukweli ni kweli basi zuri, basi la kifahari ambapo wachezaji wa Simba Sports Club wataweza kulitumia katika shughuli zile za ligi ya mabingwa barani Afrika, katika ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo katika mashindano yote ambayo Simba watashiriki kwa sasa watakuwa ndani ya basi jipya aina la Tata. Fahamu tu kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa ni miongoni mwa vilabu 8 ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na moja ya vitu ambavyo unasubiriwa watu wengi ni kuona Simba Sports Club itapangiwa na timu gani. Unavyoambiwa timu ambazo Simba mpaka sasa atakutana nazo ni timu tatu, mbili kutoka Algeria na timu moja kutoka South Africa, kwa sababu ukiangalia Simba yeye ndiye aliyekuwa kinara wa kundi A. Ukiachana hiyo basi Simba Sports Club watakutana na timu ya Kaizer Chiefs, ambapo Kaizer Chiefs wao walikuwa kundi C na wameweza kumaliza nafasi ya pili. Lakini kwa upande mwingine tunaona Simba atakutana na MC Alger. MC Alger wao walikuwa nafasi ya pili katika kundi D, lakini kwa upande mwingine Simba ana nafasi ya kukutana na CR Belouizdad, hawa ni moja ya timu kutokea kule Algeria. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanasubiria draw ambayo itachezeshwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 kujua ni nani watacheza nao. Nafahamu mechi ya kwanza wataanzia ugenini na baada ya hapo mechi ya pili watamaliza katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo tutashuhudia Simba wakipanda basi lao jipya, basi ambalo linatoka kampuni ya Tata, na watu wengi wameweza kuliona basi hilo ni bora sana kwa Simba Sports Club. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaiongelea vipi Simba ya sasa, Simba ambayo inafanya vizuri kimataifa? Tuambie kwa upande wako, unamkubali Mohamed Dewji na Simba Sports Club kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.